Will be distinct. Naweza pewa na Kiswahili kama iko, na Mungu najua atalibariki neno lake. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nilisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau nitawadharau. Bwana alibariki neno lake. Naweza keti chini katika jina la Yesu. In the presence of God, in Jesus' name. Honoring God. Tell your neighbor, honor God. Mwambie jirani yako, mheshimu Mungu. Praise the Lord. What is honor? Honor is a definition of respect. Kuheshimu ni kama kunyenyekea, ni kama kupea mtu nafasi iliyo yake. Honor means setting a pace of dignity. Praise the name of the Lord. There are so many definitions of honor. If you say I honor somebody, you respect. If you say you honor somebody, you fear. Lakini si ile fear ya kuogopa, ni ile fear ya kwamba huyu mtu ako katika sehemu yake, sifai kumkaribia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wakati tunapoongea kuhusu heshima, kuheshimu Mungu, si ya kwamba tumuogope, ya kwamba tusimkaribie. Hapana, ni ile heshima ama kuogopa kwa kumkaribia Mungu with a lot of respect, with a lot of awe, with a lot of dignity, ile heshima ya hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu alisema haya maneno na mtumishi wa Mungu anaitwa Eli, na tunajua Eli alikuwa ni kuhani wa Mungu katika Israeli, na alitolea Mungu madhabahu ama dhabihu nyingi, na alikuwa mzee ambaye alikuwa ni mzee wa miaka, tena alikuwa na mwili mkubwa, na Mungu alikuwa amemheshimu na miaka. Praise the Lord. Na wakati naangalia maneno haya ya Eli, inafundisha mambo mengi even in our 21st century church even today, ya kwamba si tu watu wanaitwa makuhani ama mapasta ama mabishop wanafaa kuheshimu Mungu, ni watu wote walio ndani ya Yesu. Sasa Mungu akaongea haya maneno na Eli. Prophet Eli alikuwa ni nabii, kwa sababu Eli mwenyewe tunajua njia zake na watoto wake hazikuwa na maana. Eli alikuwa ni mtumishi wa Mungu katika madhabahu, na aliishi sana kutolea Mungu kafara na madhabahu katika nyumba ya Mungu, na yeye alimpendeza Mungu, lakini njia za watoto wake zilimkasirisha. Hakufundisha watoto wake adabu ya madhabahu. Praise God. He did not teach his children the manners of the pulpit. Pulpit manners or honoring the altar, kuheshimu madhabahu. Na hawa vijana ni wawili ambao wanajulikana katika Biblia. Majina hawa watu wawili wanaitwa Hofni na Finehasi. They were the sons of Eli. And Eli was a priest in the house of the Lord. Na hawa vijana walifanya mambo mabaya katika maisha ya watu wa Israeli. Walikuwa ni watoto wa pasta, walikuwa ni watoto wa kuhani, walikuwa ni watoto wa mtu wa Mungu. Praise the Lord. But they dishonored God by doing a lot of corruption in the priesthood. Bwana Yesu asifiwe. Nipungie mkono kwa jina la Yesu. Nitasema mambo machache kuhusu hao vijana. Eli wakati anatolea Mungu kafara, na wakati kafara zinatolewa, unajua in those days Mungu alikuwa anapenda sana kutolewa kafara za kuchomewa nyama. Nyama mbuzi inachinjwa ama kondoo inachinjwa ama maybe ng'ombe inachinjwa, na inapochinjwa inachomwa ama labda inachemshwa kulingana na maagizo ya Mungu wakati huo.
Na ilikuwa inachomewa kwa madhabahu, inatolewa kafara ili Mungu atakapoona hiyo sacrifice na hiyo harufu aweze kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema baada ya Eli kama nabii ama kuhani kutoa kafara na kafara kutolewa katika nyumba ya Bwana, na kwa sababu hao vijana walikuwa ni watoto wa priest ambao ni baba yao alikuwa nabii mkubwa na kuhani katika nyumba ya Bwana, baada ya nyama kutolewa, kabla zitolewe dhabihu, hawa vijana walikuwa wanaenda wanatafuta chuma ambazo ni mrefu, wanachukua hizo nyama hata kabla zitolewe dhabihu wanakula. Can I hear amen? Pungieni mkono kwa jina la Yesu. Praise the Lord. To an extent, zaidi ya hivyo, zaidi ya wao kuchukua nyama za madhabahu na kutumia kinyume na maagizo ya Mungu, Biblia tena inasema waliweza kuchukua wanawake waliokuwa katika Israeli na kwa madhabahu, wana wanajisi, they raped the women in the altar. Can I get amen? They were so wicked. Hallelujah. Walikuwa vijana wabaya wakatili, zaidi ya kukula nyama za madhabahu, na hawakuwa wameruhusiwa. Walikuwa wanachukua wanawake wale walikuwa wanakuja katika hekalu and they raped them during the day. Nipungie mikono kwa jina la Yesu. Hofni na Finehasi ni watoto wa mtumishi wa Mungu, ni watoto wa nabii na ni watoto wale ambao wanatamaniwa sana, kuangaliwa sana, ya kwamba ni watoto wanamheshimu Mungu. Sasa Mungu akakasirika. Praise the Lord. Na kwa sababu Mungu anataka sana na anapenda sana kulinda madhabahu yake. There's something strange and very dangerous that happened to this family of Eli. Eli was not exception, kwa sababu hata alipoona mambo ilikuwa inaendelea hivyo, hakutangaza watu waache tabia mbaya, hakuonya watoto wake waheshimu Mungu. Praise the Lord. Waliendelea tu kufanya vituko, kukula nyama za madhabahu, kuharibu madhabahu, kurape wanawake katika madhabahu na kufanya vituko vibaya ambazo zilimkasirisha Mungu. Eli bado anaangalia. Haleluya. Na Mungu akanena na Eli mwenyewe, na ndio mstari ambao tumesoma. Ukisoma chapter 2 yote kutoka pale mwanzo kuteremka, you understand the story why. Nimeruka tu verse 30 only kwa sababu hatuna wakati wa kusoma the whole chapter, lakini ukienda nyumbani unaweza soma uweze kuelewa how these children behaved, Hophni and Phinehas. Praise the name of the Lord. They dishonored God by corrupting the priesthood. Walinajisi madhabahu ya Mungu na Mungu akakasirika. Hiyo imeandikwa in the book of First Samuel chapter 2 verse 12 to 17 na 22 to 25. And that's why nimekuambia usome the whole chapter ya First Samuel chapter 2 yote, utaelewa in details ambapo Mungu anaongea kuhusu haya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama Eli alikuwa ni mtumishi wa Mungu na alikaa katika sehemu ya heshima ya ukuhani na nabii wa Mungu, alikosa kumheshimu Mungu kupitia watoto wake. Amen. He dishonored God. Na Mungu sasa akasema nyumba yake haiko salama. Tunaongea kuhusu giving God the first priority. Praise the Lord. Giving God the first priority. And that is our theme this month. Kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Hata kwa watoto wetu lazima tumpe Mungu nafasi ya kwanza. I want to hear amen. Hata kwa watoto wetu tumhusishe Mungu sana. Amen. As far as mtoto ako below 18 na ako kwako, bado ni mtoto. Praise the Lord.
Bado wako kwako ni mtoto. Amen. Hata kama ako 40 na bado wewe uko hai na ni mzazi, bado wewe una mamlaka ya kuambia mtoto wako acha hii, wacha hii.
Amen.
Can I hear amen? Kwa sababu mtoto hawezi zeeka zaidi ya mzazi.
Amen.
Hata mimi pia kuna mambo my mom ananiambianga na ninarekebisha.
Amen.
Amen. Niambiaga hii, hata kama wewe ni pastor, hii tubadilishe. Na ninasikia kwa sababu yeye ni mzazi. Can I hear amen? Now Eli was a priest. Eli was a prophet. Lakini hakuonya watoto wake njia za kumheshimu Mungu. Amen. Kibali chake kiliondoka pole pole bila kujua, kwa sababu kumpa Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yetu ni kumheshimu. Do I have somebody to say amen? Giving God first priority in our lives is to honor Him.
Amen.
Regarding Him in everything we do. Kwa biashara, kwa kulea watoto, kwa marriage zetu. Praise the Lord. Hallelujah. Kama ni wanawake, waheshimu waume wao. That's Bible. Praise the Lord. Na watoto waheshimu wazazi. Lakini heshima ya kwanza ni ya Mungu. Anayeheshimu Mungu ataheshimu watu.
Amen.
Nimesema anayeheshimu Mungu ataheshimu watu. So number one point is honoring God will help you to honor other people.
Amen.
So Eli failed. Eli alianguka mtihani kwa sababu hakuwapa watoto wake sehemu ya mafundisho ya kiroho kama kiongozi ama baba wa nyumba iliyotakikana katika maisha yake. Katika jamii hakumpa Mungu nafasi ya kwanza, hata kama yeye alikuwa ni kuhani na alikuwa ni nabii. He did not give the wrong, he did not become a role model to his family. Praise the Lord. Tunaelewa kuna mambo ilifanyika katika maisha ya Eli na familia yake. One day kukawa na tragedy. Mungu akatembelea nyumba ya Eli one day with harsh judgment, na wakakufa wote siku moja. Amen. Kwa sababu ya kukosa kuwapa watoto wake neno la kumheshimu Mungu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu nipungieni mkono. Mambo mawili nitasema. Mungu alikuwa amesema na Eli, na alikuwa ametabiri miaka iliyokuwa imepita. Na hiyo ndio sasa verse 30, it carries a lot of weight. Huu mstari peke yake umebeba mambo mengi sana ndani yake. Na Mungu anasema kwa sababu hiyo, Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nilisema ya kuwa nyumba yako, anasema na Eli, ya kwamba nyumba yako wewe Eli na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Haleluya. Haleluya. Ni Mungu anasema, wewe Eli, nilisema nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema jambo hili na liwe mbali nami. Oh my God. Haleluya. Imagine Mungu amebadilisha maneno yake. Alikuwa amekusudia nyumba ya Eli na nyumba ya baba yake watumikie Mungu milele. Praise the Lord. Na Mungu alitaka wamheshimu miaka yao yote. Lakini Mungu anasema sasa hilo jambo liwe mbali naye, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau nitawadharau. Can I hear amen? Hili neno la madharau linatumiwa sana siku hizi.
What he has I say God will finish what he has started.
Is it true? Is it true? Hili neno la madharau.
Ambia jirani, God will finish what he has started.
Nasikia mtu akisema wacha madharau. Na ni neno linatumiwa sana na watu.
Ukiona mtu kama ana heshima kidogo, anatumadharau, unamwambia wacha madharau. Lakini Mungu anasema, alimwambia Eli, nilikuwa nimekusudia nyumba yako na nyumba ya baba yako initumikie milele, lakini sasa wacha hiyo maneno ikuwe mbali na wewe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Let those words be far from me. Ni Mungu anasema. Na anamalizia kusema, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu. Amen. Giving God first priority is to honor him. We honor him in our families. We honor him in our marriages. We honor him in our businesses. We honor him everywhere we go. God demands honor. I say God demands honor. Na si ku request, ana request. He is demanding. Na anasema wanaoniheshimu nitawaheshimu, wanaonidharau nitawadharau. Praise the Lord. And he failed to provide enough spiritual leadership for his family. Hii neno inahubiriwa sana wachungaji, but it applies to every believer. Ili kila mshirika na kila muumini ajue ya kwamba God demands that we respect him and honor him in our family system. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu yote tumuheshimu Mungu. Nipungieni mkono kwa jina la Yesu. Tumuheshimu Mungu kwa familia, tumuheshimu Mungu kwa watoto, tumuheshimu Mungu kwa biashara zetu, tumuheshimu Mungu kwa kazi zetu, na chochote tunafanya tumuheshimu Mungu. Praise the Lord. Praise the Lord. The choice of Eli affected his leadership. Kwa sababu ya yeye kutofundisha watoto wake adabu ya kumheshimu Mungu, it affected his leadership negatively, na maisha yake ikakuwa mbaya. Kama baba hakufundisha watoto wake kufanya mambo iliyo sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Najua wengi tuko wazazi hapa, wengine tumeoa na wengine tumeolewa na tuko na watoto. Most of us tuko na watoto, lakini ni vizuri kuelewa kuheshimu Mungu na kumpa nafasi ya kwanza ni kufundisha watoto wetu adabu ya kumheshimu Mungu. Haleluya. Na hiyo si request, it is a command. Amen. Joshua anasema, me and my house we shall serve. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Kumpa Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yetu ni kumtumikia na kumheshimu. Praise the name of the Lord. Praise the Lord. Kwa hivyo wazazi, tufundisha watoto wetu adabu ya kumheshimu Mungu na tuwakane kupitia neno na mamlaka ambayo Bwana ametupa, kwa sababu kama tungetaka nyumba zetu zibarikiwe, lazima tupande pamoja na watoto wetu. Can I hear amen? Hatutaacha watoto wetu nyuma. Bwana Yesu asifiwe. We shall go with our children, because if our children fail, we fail too. If our children are judged, we shall be judged too. Amen. Watoto wetu wakihukumiwa, hata sisi hatutakuwa mbali na hiyo hukumu. We shall be included in that judgment. Tusipofundisha watoto wetu kumpa Mungu sehemu ya kwanza, haleluya, kufundisha watoto wetu njia za kutembea na haki, njia za kutembea na utakatifu, njia za kutembea na mamlaka ya Roho Mtakatifu, ni njia ya kuheshimu Mungu na kukaa mbali na dhambi. Amen. Amen. Mnapokaa kwa meza na watoto wako, ni vizuri kuwakumbusha kumheshimu Mungu. If God is the first priority in your life, we shall teach our children how to honor God and give him the first priority In our lives. Can I hear a better amen? And that's a requirement from God the Father, that every family must give God the first priority. Every parent must teach the children how to honor God and live a life of fear unto God. When I read this scripture, nahuzunikaga sana kwa sababu Eli failed na alikuwa bado ni pastor, alikuwa a priest in the house of God, but he failed. Ni kama siku hizi vile tunasema kababa na kamama. Amen. Hakuwaona vijana wakubwa, anaona wakirape wamama na wanawake na bado wanavumilia, haongei. Anaona wakienda na mikono chafu kuchukua chakula ya madhabahu ambao hawajaruhusiwa kukanyanga na kuchukua, bado ananyamaza, asiwaongeleshe ya kwamba hii ni mbaya, hii ni mbaya, wachaneni na hii. Praise the Lord. Everything we don't teach our children and warn our children, it will affect us negatively katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Kama baba hakuwafundisha watoto wake kufanya iliyo haki. They say when they seduced the women serving at the tent. That's so painful. Hata walienda kuseduce wanawake waliofanya kazi kwa hekalu, wakawarepu, wakalala na wao, na bado Eli anaona. Can I hear amen? Hakuona. Eli's action showed neither the will nor the spiritual authority necessary to remove them from the ministry. Hakuchukua hatua kama baba, kama nabii, kama kiongozi wa nyumba, kuwakataza na kuambia kwamba hiyo nimekataa, haitafanywa hapa. Bado aliangalia. And we understand the consequence was very harsh. The judgment was so severe and so urgent in the life of them. They died one day. Can I get amen? Bwana Yesu asifiwe. Hakuwafundisha ya kwamba hiyo ni tabia mbaya. Hakuwaambia ya kwamba hii haitafanyika kwa nyumba yangu, kwa sababu God must be honored in my family. Friends, brothers and sisters, it is my prayer that we may give God first priority by honoring Him in everything. Can I hear amen? Let us teach our children to honor God. Let us still honor Him. Kwa sababu kama sisi hatutamheshimu Mungu, hata watoto wetu hawataheshimu Mungu. Hata vizazi vijavyo havitakuwa na uwezo wa kuheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tusimame imara kufundisha watoto wetu, lazima Mungu aheshimiwe. Tuseme amen. Lazima Mungu, kwa sababu generation ile tuko nayo wapendwa, it is an evil generation. It is an evil. Tunaishi katika kizazi kibaya, na tusipoomba Mungu na tusipokasa macho kwa vizazi vyetu vya watoto, in the next 20 years hakutakuwa na kizazi. Nipungieni mkono kwa jina la Yesu. Leo naongelesha sana in the dimension of family, kwa sababu lazima tumpe Mungu nafasi ya kwanza katika familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuonya watoto tabia mbaya za madhabahu. Eli failed na hakuonya watoto wake. They died one day. The judgment of God was so harsh. Kwa sababu sasa ni Mungu anaongea huu mstari wa dhati kama amekasirika. Anasema jambo hili na liwe mbali nami. Huyo ni Mungu amekasirika.
Praise the Lord. Na tusikubali Mungu afike mahali kama hapa katika vizazi vyetu, kwa sababu kumpa nafasi ya kwanza ni kuheshimu Mungu. Ambia jirani yako, kumpa Mungu nafasi ya kwanza ni kumheshimu. Si umuongeleshe kwa nguvu. Amen. Na kuweka order in your family. Na kuambia watoto, this is wrong, this is wrong, and this is right. Semeni amen. Amen. Imagine they seduced women in the altar. Kwa sababu baba yetu ni pastor. Baba yetu ndio mkubwa. Baba yetu ndio anasema. Hakuna mtu mwingine anaweza tuuliza. Tunaweza fanya chochote tunaweza taka kufanya. We can do anything we want because our father is the bishop. Our father is the leader of the community. Our father is the leader in the government. Kwa hivyo tunaweza fanya chochote tunataka kwa sababu baba yetu ni mkubwa. Nipungieni mkono kwa jina la Yesu. Kuna mambo matatu ningetaka kusema. Just three things before I close the chapter. Tuombe tuende nyumbani. Mambo matatu tu ama manne alifanya kwa sababu ya kutokuheshimu Mungu. Hata akiwa pastor alikosa kumpea Mungu nafasi ya kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Si kumaanisha ya kwamba kila mtu ambaye ni pastor anamheshimu Mungu. Wengine ni mikora. I'm sorry to say so. Some pastors, in quotes, are corrupt people. Praise the Lord. Kwa sababu Eli alikuwa pastor, alikuwa prophet, alikuwa priest, lakini Mungu alimjudge kwa sababu hakuenda katika matendo ya Mungu. Number one, kwa sababu yeye alifail kama baba na alikosa kuheshimu Mungu kupitia watoto wake na kuwakanya. Jambo la kwanza ambalo lilifanyika, God's judgment on Eli and sons and family. Hukumu ya Mungu ilikuja kwa Eli na familia yake na watoto wake. That's why Mungu anasema, Mungu alikuwa amekusudia ya kwamba nyumba yake yote na nyumba ya baba yao itakwenda mbele za Bwana. Kwa hivyo Mungu alikuwa amesema nyumba ya Eli, nyumba ya baba ya Eli watakuwa makuhani na watakuwa watu wazuri watakao kuheshimu Mungu, watakaofanya kazi katika madhabahu. Lakini Mungu sasa anageuka anasema, wacha jambo hili liwe mbali nami, kwa sababu wakati Mungu ananyimwa heshima anakasirika. Siseme amen. Wakati Mungu ananyimwa heshima na sehemu yake katika boma, katika nyumba ya watu wa Mungu, anahama. Anaondoa kitu kinaitwa utukufu wake. Praise the name of the Lord. Analeta judgment. Inaanza kujaji watu pole pole. God's judgment fell on Eli and his sons and family. One day they all died. Siku moja. Hophni and Phinehas wakaenda kwa vita, wakauawa wote wawili siku moja. Wakati Eli alisikia ripoti ya kwamba watoto wake wamekufa, Biblia inasema alikuwa mnono sana. He was very, very fat and very strong man. Akiwa ameketi kwa kiti na alikuwa na kitambi kikubwa, akapata habari ya kwamba watoto wake wote Hophni na Phinehas wameuawa katika vita. Biblia inasema ya kwamba alipopata ripoti akaanguka kutoka kwa kiti, akapasuka tumbo, akafa. Can I hear amen? Inua mkono wako wa kulia, sema Bwana ni rehemu. Mwambie Bwana nisaidie kukutii. Ambie Bwana nisaidie kukuheshimu. Kwa sababu judgment ya Mungu inakuja kwa watu wanaonyesha Mungu madharau. Na kuonyesha Mungu madharau, anasema wanaonidharau nitawadharau. Praise the Lord. Kwa hiyo hii si request, it is a command. Wanaoheshimu Mungu atawaheshimu. Wanaoheshimu madhabahu Bwana anawaheshimu.
Honoring God is giving our lives to Him, showing our children what is right, raising our generation and telling them this is wrong and this is wrong. Praise the Lord. Praying together as a family, kuomba pamoja kama jamii inaonyesha mnamheshimu Mungu. Kufundisha watoto wako kumtolea Mungu the best, sio mashilingi. Amen. Amen. Ukifundisha mtoto wako kumpea mashilingi, atakuwa akijua ya kwamba Mungu anapeagwa mashilingi. Na hiyo ndio shida inatusumbua kwa kanisa siku ya leo, kwa sababu wengine walilea watoto ya kwamba wanapea watoto wake mashilingi, wanajua ya kwamba hiyo Mungu, trade ya Mungu anapeagwa mashilingi. Mpungieni mkono. Sasa hata ukifundisha huyo mtoto kutolea Mungu pesa mingi, anakumbuka vile alifundishwa na mama yake. So whatever we are doing right now, we are planting a seed, na siku moja itamea.
Amen.
Can I hear amen? Na labda itamea mahali pabaya, kwa sababu vile tumelea watoto wetu, hivyo ndivyo atakavyokuwa. Biblia inasema in the book of Proverbs 26, 22 verse 6, mlee mtoto kwa njia za Mungu hata atakapokuwa hataziacha. Kama tungetaka kuona vizazi vyetu vikiendelea kumpenda Mungu, lazima tuwafundishe watoto wetu kumheshimu Mungu.
Amen.
Sema amen. Hatutakuwa na uoga hata watakapoenda ng'ambo kukaa huko mbali na sisi, tutajua ya kwamba wana neno la Mungu la kuwadumisha.
Amen.
Si useme amen. Hatutakuwa na uoga wakienda Amerika, kwa sababu watoto wetu ni sharp arrows, ni mikuki ya kwenda mbali, ni mishale, wataenda mbali, lakini ni vizuri waende mbali wakiwa na neno la Mungu la kuwalinda milele.
Amen.
Can I hear amen?
Amen.
Nipungieni mkono kwa jina la Yesu. Maisha yetu Bwana anaitazamia tuishi maisha ya kumheshimu. Jambo la pili ambalo lilifanyika katika nyumba ya Eli, kukawa hakuna heshima na ofisi ya ukuhani, kwa sababu walionyesha Mungu madharau, na Eli hakufundisha watoto wake ya kwamba ni vizuri kuheshimu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. That's why katika hii kanisa tunafundishaga watoto wetu wasikaribie hapa, kurukia hapa na kucheza cheza hapa. Tuwafundishe adabu ya madhabahu. Can I hear amen? Tuwafundishe kutii wazee na kutii wachungaji. Lakini kama kwako ndio nyumba ya kuongea mkikula ugali kuhusu ubaya mchungaji na wazee na wamama wa kanisa, hakuna siku utavuna baraka katika maisha yako. Can I get amen? Na hiyo ni mbegu unapanda, na chochote mtu apandacho atavuna. Can I get amen? Am I communicating?
Yes.
So there was decline. Kulikuwa na heshima ilishuka katika nyumba ya Mungu. Heshima ya nyumba ya Mungu ikatoka katika nyumba ya Eli. Hata akiwa mtumishi wa Mungu, heshima ya madhabahu iliondoka kwake. Watoto wake hawakuwa na heshima kwa sababu baba yao hakupea Mungu nafasi ya kwanza ya kuheshimu Mungu na kuwafundisha watoto wake njia za kuheshimu madhabahu. Heshima ikaondoka ya madhabahu, na wakati heshima ya madhabahu imeondoka, utukufu wa Mungu umeenda, baraka za Mungu zimeenda. Can I get a better amen? Kuheshimu Mungu ni kuheshimu madhabahu.
Amen.
Nimesema kuheshimu Mungu ni kuheshimu madhabahu. Na kuheshimu madhabahu si kuheshimu hapa, ni kuheshimu wale wanatumika katika madhabahu.
Amen.
Nimesema kuheshimu madhabahu ni kuheshimu wale wanafanya kazi ya madhabahu.
Amen.
Wanaoniheshimu nitawaheshimu, wanaonidharau Mungu anasema nami nitawadharau.
Amen.
Can I hear amen? Tena jambo lingine la tatu lilifanyika katika maisha ya Israeli wakati huu kwa sababu ya Eli na familia yake. Watu wa mambo ya kiroho ikaondoka katika maisha ya watu. Wakati mambo ya kiroho inapunguka, siasa zinaongezeka, pesa zinaongezeka, biashara zinaongezeka katika maisha ya watu. Mungu ni kuondoka, anaondokanga katikati ya watu na wasijui. Naongea a very sensitive message. Aliye na masikio asikie vile Roho anaongelesha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati heshima ya Mungu inaondoka, na unajuagaje heshima ya Mungu imeondoka katika maisha yako? Wakati unatilia mambo yako sana kuliko ya Mungu. Can I hear amen? Wakati neno la Mungu unalipata once a week, that is dangerous. Wakati ushirika umekuwa ni boring kwako, wakati maombi imekuwa ni by the way, wakati unaongea ubaya wa ushirika, wakati unasema hata ushirika si lazima niende, you are treading on a dangerous ground.
Amen.
Can I get amen in the house? Hiyo sasa ni kukanyaga katika waya hatari za maisha, ni kupotea, unapotea, na roho ya kiburi itakuangamiza.
Amen.
Wakati kiroho kinapunguka ndani ya watu, watu wanapenda pesa, watu wanapenda mali, watu wanapenda kusikia mambo ya siasa kuliko mambo ya Mungu. Hiyo ni hatari kubwa ya maisha ya watu wa Mungu. Hivyo ndivyo ilifanyika wakati huu, kukawa na upungufu wa mambo ya kiroho katika maisha ya watu wa Israeli. Na Biblia inasema ya kwamba there was decline, general spiritual decline of God's people. Watu wa Mungu wakapungua katika Israeli. Watu wa kuambia watu ukweli, watu wa kuambia Mungu hii ni vibaya, watu wa kukanya watu, watu wa kuambia watu this is wrong. Si wengi wamebaki mpaka siku ya leo kuambia watu hii ni mbaya, hii ni dhambi. Hatutakobai utakatifu na dhambi. Dhambi iitwe dhambi na makosa iitwe makosa. Can I get it, man? Sasa saa hii tumecombine dhambi tunaita ni makosa. That's why unapata at the end of it all, sikia ninapomaliza, baada ya haya mambo yote, jambo la kwanza nimesema hukumu ya Mungu ikakuja kwa Eli na watoto wake na familia yake. Jambo la pili, kukawa hakuna heshima za madhabahu na heshima za ukuhani. Jambo la tatu, kukawa na kitu kinaitwa decline of God's people spiritual. Kukawa mambo ya kiroho ilipunguka, ikaondoka, watu wakakosa tamaa ya maombi, watu wakakosa tamaa ya neno, watu wakakosa tamaa ya ushirika. Wakati hiyo ilifanyika, Bwana akaondoa watu katika uwepo wake, wasijue ni hatari. Jambo la mwisho lilifanyika, utukufu wa Mungu ukaondoka. Nipungieni mkono kwa jina la Yesu. Hiyo ndio inaitwa Ichabod. Ichabod means the glory has departed. Na hakuna kitu kibaya katika maisha ya Mkristo wakati utukufu unaondoka katika maisha yake na asijue, afikirie bado amesimama. The glory of the Lord departed from Israel. Give us, tunapofunga, 1 Samuel chapter 4 verse 21. This is the most traumatizing thing. This is the most fearful thing a man of God or a woman of God can desire. 1 Samuel 4:21. Baada ya mambo Fanyika wakati Mungu alikosa nafasi ya kwanza katika maisha ya watu, wakati heshima ilikosa. Sikia vile ilifanyika. Wana wa Shela mwana wa Yuda, Eli. Is it that one? No, no, no. Hiyo ni Mambo ya Nyakati. Tunasema 1 Samuel 4:21. 1 Samuel, hiyo ni Chronicles. 1 Samuel. Nimeona hiyo maneno imeleta mambo ingine. It's not what I was intending to read. Hii ndio ninamalizia nayo, tuombe tuende nyumbani. 1 Samuel chapter 4 verse 21. Kindly. Give us, give us. Give us, give us that. Hii lazima tutamalizia nayo. Can I get amen? Praise the Lord. Nipungie mkono kwa jina la Yesu. Hallelujah. Can you tell your neighbor Ichabod? Hebu mwambie Ichabod. Ichabod is a Greek word meaning the glory has departed. Praise the Lord. Sikia, she named the boy Ichabod, saying, the glory has departed from Israel because of the capture of the ark of God and the death of her father-in-law and her husband. A very sad ending in the life history of the children of Israel. Here's your conclusion of all what happened in Israel. Wakati watu walikosa nafasi ya Mungu ya kwanza, wakakuwa busy na mambo yao, wakakosa kukemea dhambi, wakakosa kukemea usherati kanisani, wakakosa kukemea wizi, wakakosa kukemea watu wanaokosa kuheshimu madhabahu. Vijana wakaanza kurepu wanawake waliokuwa wanatumika katika madhabahu. Eli alinyamaza hata akiwa pasta, hakuongea, alinyamaza. This is what happened at the end of the day. Ichabod means the glory departed in Israel. Utukufu ukaondoka. Sasa utukufu ukiondoka, utang'ang'ana kuishi. Naomba Mungu asituondolee utukufu wake. Omba Mungu asituondolee utukufu wake. Kama kuna dhambi tutaikemea. Kama kuna makosa tutaikemea. Kama kuna madharau tutaiangalia. Hatutakubali utukufu wa Mungu utuondokee. Tukiwa hatuna utukufu, tutang'ang'ana kuishi. Amen. Amen. Giving God first priority, preserve our lives and maintain the glory of God in the lives of a believer. Can I get amen? Kumpa Mungu nafasi ya kwanza ni kumheshimu. Hautatenda dhambi because you honor God. You not compromise. You not be corrupt. Hautaongea ubaya wa Mungu na Mungu, ubaya wa madhabahu because you honor God. Kuna watu wengi utukufu uliwaondokea, hawajui. They turn over the glory of God has departed. God is turning them as Ichabod. And that is the sad part of human life. Wakati Mungu anasema utukufu umekuondokea, hiyo ni kitu ya kuhuzunika. Ni wakati wa kwenda Katoroni na kwenda Heaven's Gate, ufunge siku 10, umuombe Mungu akurudishie utukufu. Kwa nini utukufu uondoke? Kwa sababu ya kukosa kumpea Mungu sehemu ya kwanza, kwa sababu ya kukosa kuheshimu Mungu katika maisha yako. Usipofundisha watoto wako kuheshimu Mungu, nyumba yako italaaniwa, maisha yako italaaniwa. Utukufu ukiondoka, you be judged as by God. May God help us in Jesus' name. I say may God help us in Jesus' name. Giving God honor is living a life of fear of God. Kuheshimu Mungu ni kuishi maisha matakatifu. Wacha kucheza na dhambi. Can I get amen? Wacheni kucheza na dhambi. The wages of sin is death. Wanaomheshimu Mungu atawaheshimu. Wanaoonyesha madharau Anajua kuonyesha watu madharau zaidi kuliko mwanadamu. Can I hear amen?
Amen.
Honoring God is giving him the first priority, is teaching our children, is teaching our spouses that we must honor God and honor the altar. Honoring the people who serve there itakupa nafasi ya kupokea baraka. Can I hear amen? Na kuheshimu madhabahu ni kuiombea, ni kuishikilia, ni kukosa kuongea ubaya wake. Lakini kuna watu wao ni sumu ya kuharibu wengine. I want to honor you. You will not go far. The judgment of God is coming. But before the judgment of God comes, you must change. I say we must change.
Amen.
Kabla Ichabod ituangukie na utukufu ututoke, Bwana atuhurumie na turejee katika utukufu wake kwa kutubu katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Inua mkono wako wa kulia, sema Bwana, usiniondolee utukufu wako. Sema Bwana, usinihukumu kwa hasira. Bwana, nisamehe kutotii madhabahu. Bwana, nisamehe kutoheshimu madhabahu kupitia watoto wangu. Na kama nimefanya dhambi inaweza ondoa utukufu wako kwangu, Bwana nisamehe katika jina la Yesu. Amen. Simama kwa miguu yako. Inua mikono zako juu. God brought hard judgment on Eli. Wakati tu alikosa kuheshimu Mungu na watoto wake wakafanya vituko, akiangalia na macho. God judged him on that day. His